Katika mkutano huo, Rais Magufuli ameelezea kusikitishwa kwa kuzorota kwa utendaji kazi wa reli ya TAZARA. Usafirishaji wa mizigo umeshuka kutoka tani 500,000 hadi tani 128,000 hivi sasa, huku bomba la mafuta la Tazama limeshuka usafirishaji kutoka tani 1,100,000 hadi tani 600,000.
Kwa sasa hivi haifanyi kazi vizuri, kwa sababu katika mwaka 1976 wakati inaanzishwa ilikuwa na kapasiti ya kubeba tani milioni 5. Katika mwaka wa 2005 kapasiti ile ikashuka ikawa 500,000, na kwa sasa hivi TAZARA ina uwezo wa kubeba tani 128,000 tu kwa mwaka. Kwa hiyo ni lazima kuna tatizo. Ukizungumza na uongozi wa TAZARA kwa vyovyote watakwambia kwamba wanahitaji capital.
Marais hao wamekubaliana wakutanisha wanasheria wakuu wa serikali za nchi zote mbili ili kurekebisha sheria za maeneo yaliyokuwa, pamoja na kupanga upya uongozi mpya wa taasisi hizo ili kuendeshwa kibiashara. Kwa upande wake, Rais Lungu amesema pamoja na kuimarisha bomba la mafuta la Tazama, Zambia inatarajia kunufaika na gesi iliyogundulika nchini Tanzania na pia inajipanga kutumia vizuri fursa ya ukanda wa maendeleo ya Mtwara.
Friendship went to sleep. Not that it died, it went to sleep. It was lukewarm. But now I would like to revitalize that friendship so that I can pick the phone and talk to President Magufuli at will and leaving out the Minister of Foreign Affairs. I think that's the kind of friendship you want to have between leaders in the same region. Why I'm delighted to be here and to expose myself to the Tanzanian people. There are a lot of people who depend on social media. You see, social media is nice because there's a lot of things which are not real, but you should search for the truth in social media because there is some truth there. They will
Nikiripoti ni Hamisu Ali, ZBC.